Kisigino huwa kiungo cha mwisho kabisa kukumbukwa katika urembo, jambo ambalo huwafanya wengi kuwa na miguu isiyoangalilika kutokana na visigino vilivyopasuka. Hata hivyo, wataalamu wa urembo wana mbinu mpya kupaka mask kwenye miguu ambayo husaidia kuimarisha ngozi ya miguu na visigino. Vile vile unavyoandaa maji ya kusafisha au kuremba uso ndivyo unavyostahili kuandaa maji ya kuisafisha miguu yako. Maji yanafaa kuwa ya vuguvugu. Kisha chumvi huongezwa kwenye maji ya kuoshea miguu.
Salt soak inasaidia na swollen, kama pia miguu imefura, ukiitia kwenye maji inaisema so swollen na inakufanya una relax. It's like a therapy. Therapy meaning you relax the nerves. Yes. So it's a product ukitia kwenye maji inaingia kwenye nerves, inakufanya una relax. Kama umetembea sana miguu yako imefura, inasaidia sana apart from kusoften na kutoa corns.
Kucha pia zinafaa kukatwa ili ziwe nadhifu. Miguu inaloeshwa kwenye maji ya vuguvugu. Wataalamu wa urembo wanadai kuwa ngozi kavu husababisha kupasuka kwa visigino. Kuiacha miguu kwenye maji kwa muda mrefu na baadaye kutoipaka mafuta ya kuilainisha ngozi husababisha ile asili ya ngozi pamoja na mafuta katika ngozi yapotee na kuiacha ngozi ikiwa kavu sana. Mlimbwende anashauriwa kujitahidi angalau mara moja kwa wiki kuiweka miguu yake katika maji moto. Hii husaidia kuongeza mzunguko wa damu katika miguu na hivyo kuendelea kuimarisha afya ya ngozi yako. Mafuta ya kusugulia hupakwa kwenye mguu kuanzia kwenye magoti hadi kisigino. Mafuta haya husaidia kuondoa uchafu kwenye ngozi ya miguu. Unapokanyaga wakati unatembea, miguu hutumia nguvu nyingi, na iwapo ngozi ya miguu haitatunzwa vizuri, basi pia husababisha kupasuka kwa visigino.
Not only uso peke yake inapata wrinkles, hata unapata mwili ingine iko sawa, mtu ukiangalia kwenye miguu, unapata miguu yako inazeeka sana. Juu ndio iko exposed, kutembea sana, kufanya kazi mingi, pia kwa sababu ushughulike saa ingine miguu yako inakuwa iko wazi.
Aidha, upungufu wa virutubisho mwilini hasa madini ya zinc, vitamin E pamoja na mafuta hufanya ngozi kupoteza nuru yake na kuifanya ipasuke. Kutumia vifaa hivi, uchafu kwenye wayo husuguliwa, lakini pia unaweza kutumia jiwe kujisugua.
Unapata wengine miguu zao zinakatika kwenye huko chini, unapata wengine zinakauka sana, hata kama mafuta bado inakauka, but hizi products zinasaidia na ku moisture the skin, na zile skin zinapata zinazeeka mapema juu kutembelea, kuexpose mguu na mambo kama hayo, inasaidia kuongezea moisture na kusettle the wrinkles.
Sabuni pia hutumika. Miguu huoshwa kisha mafuta haya hupakwa. Haya ni mafuta ambayo huwa kama mask inayopakwa usoni. Karatasi ya nailoni huzungushwa kwenye miguu iliyopakwa mafuta ya mask na kuachwa kwa muda.
Kwa unairap, juu mask, advantage moja ya mask ni kucontain moisture on the skin. Hii mask is a specialized, ukiipaka unaiwrap na ile wrapping inakaa ina steam. Kwa hiyo process inafanya mguu inakuwa soft. Kwa wengine unategemea vile mguu ya mtu iko, kuna wenye miguu zao si mbaya vile unaacha kitu kaa 10 minutes, na wenye miguu zao ziko mbaya sana unaacha kwenye kutoka 15 minutes to 20 minutes.
Baada ya dakika 15 karatasi hutolewa. Nacho kitambaa chenye majimaji hutumika kupangusa mafuta yaliyokuwa yamepakwa. Kisha mafuta ya mwili nayo pia hupakwa. Mlimbwende anashauriwa kuvaa soksi na viatu vya kufunika ili miguu iendelee kuwa na unyevunyevu. Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.